Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jarida ikiwa ni sehemu ya KilimoBora kwenye KTN News na KTN Farmers TV. Bila shaka tukizungumzia swala la chakula cha mifugo mtazamaji, swala ambalo nadhani kwamba ni muhimu sana kwa Wakenya wengi ambao wanajihusisha na kilimo cha wanyama mbalimbali pale nyumbani. Ndani ya studio Dr. Paul Kang'ethe ambaye ni daktari wa mifugo ama ukipenda veterinary kwa lugha ya Kimombo, na bila shaka vile vile anafanya kazi hapa ndani ya KTN Farmers TV kama mtaalam wa masuala haya, na tunaye Miriam Panchi ambaye ni mkurugenzi wa Tunza Feeds, vile vile mtaalam katika swala hili la chakula cha mifugo. Karibuni tena.
Asante.
Nitaanza nawe Dr. Kang'ethe hapa kwamba tunafahamu kwamba ni Wakenya wengi tu ambao wanajihusisha na ufugaji mbalimbali, kuku, nguruwe, ng'ombe. Pengine tuna takwimu?
Kulingana na wizara ya ama shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa ambalo linaitwa Food and Agriculture Organization of the United Nations.
Naam.
Wakenya zaidi ya milioni 7 wanajihusisha na shughuli muhimu ya ukulima wa mifugo.
Naam.
Na kwa idadi sasa, Wakenya hawa wako na zaidi ya milioni 18 upande wa ng'ombe, milioni 18 pia upande wa kondoo, milioni 28 mbuzi, milioni 3 ngamia, 400,000 nguruwe na milioni 32 kuku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia hawa wanyama wote wanafaa kulishwa kila siku, na mnyama huwezi mwambia kama binadamu kwa mfano aweze akose staftahi ama cha mcha atakula chajio.
Naam.
Anakula kila siku ndiposa uweze kupata faida kutoka kwa huyu mnyama na aweze kukua vizuri.
Naam.
Kwa hivyo unahitaji chakula lishe bora kama ambavyo tulitaja.
Kwa hivyo inamaanisha tukiangalia hizi takwimu na tukiangalia mjadala wetu wa siku leo chakula cha mifugo, na ukiangalia hizi takwimu ina maana gani katika hii biashara kutengeneza chakula cha mifugo au hata binafsi watu ambao wanajitengenezea hivi vyakula?
Ukweli ni kwamba kwa kimombo huwa tunasema numbers don't lie. Ama ukiangalia takwimu hakuna uongo pale.
Naam.
Inamaanisha ya kwamba hii ni biashara ambapo watu wanaweza pata nafasi ya kufanya biashara hapa, maana biashara yoyote tu ya kulisha, iwe ni wanyama ama binadamu, wanakula kila siku.
Lazima wale.
Na kwa hivyo lazima sasa uhakikishe wamekula chakula chao. Kumaanisha ya kwamba pia viwango ama viambata ambavyo tunaita raw materials ambavyo vinatumika kutengeneza chakula hiki lazima zipatikane kwa wingi in tons, thousands of tons zaidi, ndiposa waweze kukula kila siku, wafikishe kile kiwango cha kupelekwa sokoni na kuuzwa, ama wapate kutoa yale mayai ama yale maziwa ambayo mkulima atajinufaisha nayo akishayauza.
Naam. Naam. Aha.
Naam.
Miriam, raw materials mnatoa wapi?
Naam. Aha. Hili ndio limekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu, hasa hasa katika sekta hii ya kutengeneza chakula ya mifugo.
Naam. Naam.
Na raw material tunatoa nchi za nje,
Hapa nchini hamna.
nchini hamna.
Kwa mfano
Kwa mfano mahindi haitoshi, mahindi ambayo iko nchini hamna.
tunalima mahindi sana.
Kwa hivyo inabidi tutoe mahindi kule nje, inabidi tutoe sunflower nje, inabidi tutoe cotton nje, inabidi tutoe soya nje. Tunatoa kila kitu mpaka mchele, ile maganda ya mchele, rice polish, rice bran, zote tunatoa nje.
Naam.
Wheat bran, wheat Poland, zote tunatoa nje.
Naam.
Hiyo inamaanisha namna gani? Inamaanisha ya kwamba humu nchini wakulima wenye huku nchini hawana vyakula vya kutosha, hamna chakula ya kutosha huku nchini. Kwa hivyo tungeuliza kama kuna vile wakulima wangesaidiwa katika ukulima, waweze kulima mahindi kwa wingi, waweze kulima sunflower, waweze kulima cotton, kwa sababu sehemu zingine kama Makueni huko ni sehemu ambayo inaweza fanya vizuri na cotton ama pamba kwa kusema Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo ningeuliza hivi, kama tungepata hizi vitu huku nchini, nafikiri chakula cha mifugo kingekuwa chini, na hiyo inaweza saidia sana mkulima aweze kupata mapato na aweze kubakishiwa na kitu, ama kwa kizungu aweze ku break even.
Naam.
Ndio
Kwa hivyo tunamaanisha kwamba kukosekana kwa hizi raw materials ndo kunafanya bei ya vyakula vya mifugo kuwa ya juu pengine.
kweli kabisa.
Na tukijaribu kuangalia, manake ametaja Dr. Kang'ethe sekta mbalimbali, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku. Nadhani kwamba kuku ndio wengi zaidi, milioni 32 humo nchini. Je, na ukiangalia chakula chenu ni kipi ambacho kinanunuliwa kwa sana katika wanyama hao wote?
Chenye kinatembea sana. Ni kweli vile umesema, kama Tunza niseme tunauza sana chakula ya kuku na ng'ombe.
Naam.
Nguruwe si wengi vile. Kwa sababu gani? Wakulima wa nguruwe wamekuwa wachache nchini kwa sababu ya gharama ya chakula.
Naam.
Chakula kinakuwa bei ghali, hata kuku. Kusema ukweli, wakulima wa kuku pia wamepungua. Hata baada ya kusikia hizo numbers, wakulima wamepungua. Kwa nini? Kwa maana wanafanya biashara na hawabakishiwi kitu, hawabakishi kitu. Chakula kimepanda sana, hakuna faida.
Hakuna faida.
Hata ng'ombe maziwa inakuwa bei ya chini, ya kwamba mkulima hawezi akapata kitu, akabakishiwa na kitu baada ya kuuza maziwa yake.
Naam.
Chakula ni bei ghali, maziwa iko chini. Yeah.
Dr. Kang'ethe, kuna jambo moja kuwa na chakula na la pili ni usalama wa hicho chakula.
Naam. Naam.
Na unajua kama ulivyotaja idadi hizi ukiziangalia, si kila mkulima ambaye ananunua chakula dukani. Hasa nikupe mfano wakulima wa ng'ombe, wengi ni wale ambao wanapeleka ng'ombe wao malishoni kule nje kichakani, wengine ni wale ambao wanangoja yale mahindi yatoke shambani kule watumie kile kama chakula kwa mifugo wao.
Naam. Naam.
Usalama wa chakula, kuhakikisha usalama wa chakula kwa mifugo unafaa kufanya nini?
Kwa sababu ya hizi shida ambazo Miriam ametaja, imekuwa jambo la dhiki kabisa kuwa mkulima wa mifugo katika nchi hii, maana hakuna ambaye anamfikiria huyu mkulima, na ukiangalia hata zile ajenda 4 za serikali unakuta chakula, usalama wa chakula huko hapo ndani kama one of the kama ama pila moja ya hizo 4. Na sasa wakulima wanapopata shida hizi hawana budi ila kuacha ukulima kabisa na kusema ya kwamba wanaachana na hiyo biashara maana haina faida tena.
Naam.
Jambo lingine ambalo wanaweza fanya ni kupunguza idadi, ndiposa hata matumizi ama zile pesa ambazo wanatumia kufanya ufugaji wao zikuwe chini kiwango ambacho wanaweza jimudu.
Naam.
Lakini tukuja kwa sasa jinsi ambavyo watahakikisha kwamba chakula hiki ni salama. Ukizingatia kwamba chakula ambacho mifugo wanakula baadaye utakipata katika sahani yako. Kwa hivyo ni jambo la muhimu zaidi kuzingatia kwamba hiki chakula ambacho mifugo anakula ni safi ama ni sawa, kwa sababu baadaye utapata mayai, utapata maziwa, utapata nyama ambayo mwishowe sisi kama binadamu tunatumia. Lakini wakikosa vyakula ambavyo ni vya faida, watatumia tu chochote ambacho kwa mfano kiko kinapatikana. Kwa mfano tuseme kama nguruwe. Kwa sababu ya sasa idadi ama mfumuko wa chakula cha nguruwe, unakuta ya kwamba wengine wanaenda mahotelini, shuleni, hospitalini na kuchukua yale mabaki.
Yale mabaki. Naam.
Wakiwapa nguruwe, unakuta ya kwamba nguruwe wengine wanakufa hata baada ya kuchemsha kile chakula, kujaribu kukifanya sawa. Unakuta ya kwamba wanatumia muda mwingi zaidi shambani, wanakosa hata kuzaa, wanakosa hata kufikisha kile kiwango cha uzito ambacho kinahitajika sokoni. Na zaidi wanajaza mafuta ambayo wakifika kwa kichinjio unaambiwa ya kwamba hatuyahitaji haya mafuta. Kwa hivyo utakuta maybe labda 20% ya uzito wa huyo nguruwe umetupwa kwa sababu ni mafuta sasa hayahitajiki.
Ni mafuta.
Kwa hivyo unakuta wakulima wanaendelea kuumia. Na hicho chakula pia utaenda ukula kama binadamu, ambacho sasa hiki chakula tunaweza sema sio safe kutumika kama na wanadamu. Kwa hivyo ni swala ambalo linafaa kuzingatiwa vizuri kuhakikisha ya kwamba chakula hiki mwisho wa siku kinakuwa cha afya ama kizuri cha kutumika na binadamu.
Naam. Na mkulima anaweza kuwa anapewa mifugo wake chakula na kiwa hakina faida kwa mwili katika matokeo gani?
Sasa hiyo ndio ile shida nyingine ambapo nilikuwa nimetaja kwamba wakati sasa wakulima kwa sababu hawana budi, chakula kenyewe hata hawana pesa hata za kununua.
Naam.
Wengine wao wameenda wakachukua hata loans kwa mabenki, wakakuja wakanunua chakula cha mifugo, alafu unakuta ya kwamba Maziwa bado yako lita moja shilingi 30 ama hata 40 kwa lita moja.
Naam.
Na gunia ya dairy meal kwa mfano unakuta ni 2500, 3000.
Naam.
Unakuta ya kwamba sasa mkulima hana faida yoyote ambayo anaweza pata. Ukizingatia ananunua maziwa yake kwa hiyo bei ya chini zaidi na anatoa maziwa kiwango kidogo. Ni kumaanisha ya kwamba mwisho wa siku hata anaenda hasara kila siku.
Naam.
Ndiposa wengine wanatoka wanaachana na hizi biashara kabisa, na unakuta ya kwamba hata viwango hata vya ukosefu wa usalama zitapanda, kwa sababu sasa ambao walikuwa wanajishughulisha na shughuli za kilimo wameziacha sasa na kuingilia hata mambo mengine ambayo ni ya kuhatarisha usalama wa umma.
Naam.
Naam.
Na Miriam, tumetaja changamoto ambazo zinakumba sekta hii ya utengenezaji wa vyakula vya mifugo, na moja tumesema ni ukosefu wa raw materials, zile bidhaa za kutengeneza vyakula vya mifugo.
Ndio.
Je, kuna changamoto nyingine ambazo zinakumba sekta hii?
Ndio, zimo.
Zitaje.
Ya kwanza nimesema raw material.
Naam.
Ya pili nitasema power ama stima. Wakati stima iko juu bei, chakula inaongeza bei.
Naam.
Inabidi sasa the cost of production inapanda juu. Kwa hivyo chakula utapata kimepanda pia bei. Ya tatu ni kwamba soko. Ile soko tuko nayo hapa nchini Kenya. Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na shida ya mayai kuletwa nchini, mara nyama kuletwa nchini, kuku zingine kuletwa nchini.
Naam.
Unakuta wale wakulima ambao wako hapa, ambao tumeambiwa wako na kuku 32 million. Unakuta hawana pahali pa kuuza zile kuku, hawana mahali pa kuuza mayai, hawana mahali pa kuuza maziwa. Kwa nini? Maziwa inanunuliwa na bei ya chini sana.
Ya chini. Naam.
Kwa hivyo hizo changamoto tatu zimefanya chakula inakuwa pia na bei ya juu sana na mkulima anashindwa kujimudu.
Naam.
Ndio.
Na hebu sasa tuzungumzie pengine Miriam kutoka upande wako na tuseme kwa mfano, nitakupa mfano hapa uniainishie.
Ndio.
Na nikisema kwa mfano nataka chakula cha ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, gunia kilo 50 itakuwa na pesa ngapi?
Ndio. Tunza Feeds, chakula ambacho tunauza cha ng'ombe, ambacho kwa kusema ukweli, ambacho kinaweza kupatia ng'ombe maziwa. Kilo 50 inaenda kwa bei ya 1900 ama 1800 kulingana.
1900. Na hii ng'ombe, yule ng'ombe moja atatumia kwa muda gani gunia hili moja ya kilo 50?
Gunia moja ya kilo 70 ng'ombe mmoja anatumia kwa siku 5.
Kilo 70.
Ndio.
Siku 5.
Siku 5.
Aha. Naam. Kwa hivyo kama unataka wiki moja
Ng'ombe ni mmoja, unachukua gunia moja ya 70.
ng'ombe mmoja hilo gunia moja kwa wiki moja. Upande wa nguruwe pengine?
Upande wa nguruwe pengine okay, bei yake pia iko juu kidogo kwa sababu ya vile tumesema.
Naam, viwango tofauti.
Kwa hivyo viwango tofauti.
Tuseme nguruwe wa miezi 4.
Nguruwe wa miezi 4 atakula chakula kilo 2 kwa siku.
Yeah, ni kweli.
Aha, kilo 2 kwa siku unapiga mara 2 kgs by 5 days.
Kilo 2 kwa siku 5. Na huyu ni nguruwe ambaye hajajifungua.
Yeah. Kila siku kilo 2, kilo 2.
Sio miezi 4.
Huyu ni nguruwe mtoto, bado ni mtoto.
Mtoto huyo. Na unafaa umuze kwa tuseme miezi 6 ama miezi 7.
Miezi 6 7.
Miezi 7.
Wakati huo atatumia chakula kiasi gani?
Yeah. Atakuwa ametumia chakula.
Tuseme kwa wakati huu wakati bei za chakula zilikuwa chini kidogo, ungekuta ya kwamba ile bei ya kilo moja ya nyama ni shilingi 250 kwa nguruwe mmoja, 250, ambayo sasa anauzia tuseme wale ambao wanachinja, wana maybe kwa kichinjio ama wale ambayo inaitwa contract farming na zile kampuni kubwa kubwa zinazofanya hii shughuli nzima ya nguruwe.
Naam. Kwa nguruwe 250. Naam.
Lakini kwa bei hii ya 250 kwa kilo moja, utakuta ya kwamba huyo nguruwe ndiposa aweze kufika hapo ametumia labda shilingi 10,000, na nguruwe mwenyewe utamuuza labda shilingi 12,000, na nguruwe mwenyewe utakuta ako na kilo 70 Ama 65 kiwango hicho.
Naam. Naye mwenyewe ana kilo ngapi? Naam. Mhm. Mhm.
Sasa ukifanya mahesabu yako utakuta ya kwamba ile pesa ambayo umepata pale labda ni faida ya shilingi 2,000 tu ama hata ipungue, kwa sababu kuna daktari pale atakuja atafanya injections na kuangalia jinsi ambavyo unaendesha shughuli nzima.
Mm. Mhm. Naam.
Utaajiri mfanyikazi, kuna bills za maji, kuna transport ambayo unagharamika kuleta hiki chakula.
Mm. Pengine mchungaji.
Naam.
Naam.
Sasa ukiweka hizo zote unakuta ya kwamba labda inabaki hata shilingi 500 hata ipungue.
Naam.
Ukikosa zile numbers ambazo tunasema ukuwe na wengi zaidi, kiwango cha kwamba hata ukiuza sasa hizi numbers, hii faida kidogo kidogo ukijumuisha, unakuta ya kwamba ni pesa ambayo labda inaweza kusaidia.
Mhm.
Na ndiposa unasikia ya kwamba wakulima wa nguruwe wamepungua.
Mhm.
Kwa nini? Wanaacha hii biashara nzima, maana sasa haina faida. Na wale ambao wamebaki wamepunguza idadi yao kabisa, kwa sababu sasa hawezi kuweza kumudu hizo idadi kubwa zaidi ya nguruwe katika mashamba zao.
Naam. Naam. Miriam,
Naam.
najua uko kwenye biashara wakati tunazungumzia katika swala hili la utengenezaji wa chakula cha mifugo, lakini ili tu pengine kumpa ushauri mtazamaji ambaye yuko pale anafuga mifugo mbalimbali, ng'ombe, kuku, nguruwe, farasi kama ulivyotaja.
Kweli.
Je, ili pengine kujiepusha na swala hili la kununua chakula ambacho wakati mwingi inakuwa ni bei ghali sana, afanye nini?
Kujiepusha na chakula ambacho ni bei ghali ama suluhisho.
Kuna suluhu? Mm. Mm.
Mi ningependa kuleta ili jambo hivi.
Naam.
Mkulima ili aweze kupata mapato, because what we want ni mapato.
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 Naam.
Ni vizuri kujua ni chakula gani unapatia mifugo wako.
Mhm.
Kama Tunza tunahakikisha ya kwamba chakula ambacho tunapatia mkulima ama mifugo ya wakulima wetu ni chakula ambacho kimehitimu zile qualities ama ile ambayo imepeanwa, iwe kiwango ambacho kimepeanwa.
Viwango ambavyo vimepeanwa. Naam.
Na kwa hivyo ningetaka kuambia wakulima hivi, unapoenda dukani na kununua chakula, ni vizuri uweze kujua unanunua chakula cha aina gani, kwa sababu bei sasa hivi iko juu na unaweza enda ukanunua chakula bei ghali na pia chakula kikue ambacho hakitapatia mifugo faida yoyote.
Naam. Kiko faida yote ya kiafya.
Kwa hivyo ningesema hivi ya kwamba mkulima unapoenda kununua chakula, angalia chakula ambacho unanunua.
Naam.
Taka kujua unanunua chakula ya aina gani na hiki chakula kimetoka wapi. Na ninakuhakikishia ya kwamba kama Tunza tunapatiana chakula ambacho ni high quality and affordable.
Mhm. Mm.
Asante.
Dr. Kang'ethe, pengine kuna upande wa serikali nini ambacho kinahitaji kufanyika ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaokolewa, hasa kwa wakulima wengi ambao kama alivyotaja Miriam ambao wanajitoa katika ukulima na ufugaji wa baadhi ya mifugo.
Naam.
Suluhu kutoka pengine kwa serikali, tufanye nini?
Mwaka uliopita, tuseme around October, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza yule waziri wa kilimo CS Munya ya kwamba hakikisha ya kwamba bidhaa zinaenda chini, na njia mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba chakula ambacho kinatoka ama raw materials ambazo zinatoka nje ya nchi ziko na zimeondolewa tax kabisa, ya kwamba wakuje zije tax free.
Naam. Mm. Mhm.
Lakini hiyo haijawezekana hadi wa leo ni kwa sababu chakula kingi ambacho kiko nje ni tuseme kina sehemu kidogo ya GMO ambacho ni genetically modified organisms ambayo kinatumika kuwalisha mifugo, ndicho ambacho kinapatikana huko.
Naam. Mhm.
Na kile ambacho sio GMO utakuta ya kwamba bei ni maradufu hata kutoka huko, na ndicho ambacho kinaweza ruhusiwa kuingia nchini.
Naam.
Sasa kwa sababu sasa ya hiyo ya kwamba serikali haijaruhusu chakula chochote cha GMO kuingia nchini, unakuta ya kwamba chakula ambacho kinapatikana ni cha GMO. Na serikali inasema hauwezi leta GMO yoyote hata wakipea wale ambao wanashughulika na shughuli za kumili hii chakula ya mifugo ya tax free.
Naam. Naam.
Unakuta ya kwamba hadi wa leo hakuna chakula ambacho kimeingia, ni kwa sababu ya shughuli hiyo.
Mm.
Na wale ambao walikuwa na stock kidogo ambao walikuwa wamebakisha zinaenda kuisha. Kwa hivyo kwa muda ujao, miezi ijayo, tuseme miezi 5 ijayo, miezi 6 ijayo, utakuta ya kwamba hakutakuwa na chakula chochote nchini ambacho kinaweza liwa na hawa mifugo. Na hiyo itamaanisha chakula ambacho kitapatikana ni cha bei ya juu zaidi.
Naam.
Kwa sababu nchi jirani kama Tanzania, Uganda, Malawi Zambia, Rwanda, ndipo ambacho tulikuwa tunatoa hiyo soya, hiyo cotton seed cake na hayo mahindi ambayo tulikuwa tunatumia kuundia wanyama wetu chakula. Na sasa soko yenyewe India nao bado wananunua kutoka kwa hizo nchi kwa tuseme idadi kubwa zaidi.
Naam.
Unakuta ya kwamba wale biashara za Kenya zikienda kununua huko zinakuta hakuna chochote ambacho wanaweza toa.
Naam. Naam.
Na kufanya kesi yenyewe iwe mbaya zaidi, nchi ambayo bado tulikuwa tunajaribu kupata kidogo ni Ukraine, Umoja wa Mataifa wa Marekani na pia nchi zingine tuseme Brazil. Na sasa kwa sasa hivi ambapo kuna vita kule Ukraine, unakuta ya kwamba hatuwezi pata chochote kutoka huko.
Naam.
Iwe ni ngano, iwe ni mahindi ambayo tunatumia kama raw materials za kutengeneza hichi chakula.
Naam.
Na COVID-19 nayo ilipokuja ikasababisha ya kwamba imekuwa ngumu kusafirisha bidhaa kutoka nchi moja hadi nyingine, na wakulima wanaendelea kuumia. Kwa sababu sasa millers kama akina Miriam hapa ambacho wanapata wamenunua kwa bei ghali.
Naam. Naam.
Uongeze na stima ambayo amesema, transport na vitu zingine alipo wafanyikazi, bei inakuwa juu zaidi.
Bei inakuwa juu zaidi. Naam, na naarifiwa kwamba tumalize. Daktari, nadhani kwamba tumemaliza, lakini kuuliza swali moja tu rahisi kutoka upande wako kama mtaalamu na daktari wa mifugo katika improved kienyeji.
Naam.
Ujibu ile swali kwa sekunde 30.
Naam.
Kwa nini muhimu kufungulia kuku wako kwenda kutangatanga pengine kidogo tu alafu anarudi?
Sababu ya pekee ni ya kwamba wataweza kupata madini huko nje wakichakura, na pia ni good animal welfare.
Naam.
Waende kutafuta chakula huko nje, wale nyasi na labda greens, vegetables ambazo zitawasaidia kuwa na afya bora zaidi kwa huku wanapokuwa.
Naam. Okay.
Naam.
Asante sana mtazamaji, yule pale ni Dr. Paul Kang'ethe ambaye ni daktari wa mifugo na vile vile mtaalam katika KTN Farmers TV, tukizungumza naye moja kwa moja hapa ndani ya studio pamoja na Miriam Panchi ambaye ni mkurugenzi wa Tunza Feeds, tukizungumza kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili la siku ya leo katika sehemu ya KilimoBora, swala likiwa ni chakula cha mifugo. Nasema ni asante sana. Hiyo basi imetufikisha kwenye tamati ya taarifa zetu za jarida kwa siku ya leo. Mie kwa jina Nicholas Wambua, kuanzia saa 7 ni taarifa za KTN News Desk. Naomba usalie ndani ya KTN News. Siku njema.